Naitwa Profesa William Mwegoha, ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Nichukue nafasi hii kutambua kwamba tuko kwenye nyakati ambazo tunaanza mwaka mpya wa masomo 23/24. Kwa minajili hiyo nachukua nafasi hii sasa kuwakaribisha wanafunzi wote ambao wanatarajia kujiunga kwenye chuo chetu kwa tarehe ambazo mmepangiwa kwenye kalenda yetu ya chuo. Ninatambua kwamba wale wanaofanya diploma na cheti wanatakiwa kuripoti mapema zaidi kwenye tarehe 9, lakini pia wale ambao wanakuja kwa ajili ya masomo ya shahada ya kwanza, yani degree, wanaanza kuripoti tarehe 23 mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa niaba ya management ya Chuo Kikuu Mzumbe niwapongeze sana kwamba mmeweza kupata nafasi ya kuja kujiunga na chuo chetu. Mmepata chuo ambacho ni kizuri, ni chuo ambacho kinatambulika kwa muda mrefu, na katika maeneo ambayo sisi tumekuwa tunafanya vizuri sana katika nchi hii ni mafunzo ambayo tunayatoa kwenye maeneo ya utawala na management. Upande wa sheria tuna skuli yetu ya biashara ambayo inatoa masomo ya uhasibu, masomo ya logistics kwa maana ya uchukuzi, upande wa uchumi. Kwa hiyo niwakaribishe sana, hasa mwaka wa kwanza ambao ndio mnaanza kujiunga, mje mkijua kwamba mnakuja kwenye chuo kizuri. Sisi hapa Chuo Kikuu Mzumbe tuna campus zetu tatu kwa maana ya main campus hapa Morogoro, pale Mbeya na Dar es Salaam. Haya maeneo yote ni maeneo ambayo tumejipanga vizuri kuwapokea na kuwapa huduma kama ambavyo inapaswa. Lakini pia niwakaribishe sana wale ambao wanaendelea. Niwapongeze kwamba mmeweza kuvuka mwaka salama na kwamba mnakuja kujiunga na sisi tena kwenye mwaka unaofuata. Mtakaporudi pamoja na wale first year, basi mje mfanye kazi kwa bidii, mhakikishe kwamba mnafanya masomo yenu vizuri, ili mwisho wa siku yale ambayo mmetarajia kuyapata kutoka kwetu basi mwe mmeweza kutimiza, hasa kuondoka na shahada zenu au vyeti vyenu. Hapa kwenye campus kuu tumeweza kuboresha sana maeneo ya madarasa, huduma za vyakula vya wanafunzi, ujenzi wa mabweni, na tumeendelea kuboresha zaidi pia huduma za afya. Na hili ni eneo ambalo ni muhimu sana kwa upande wa afya, kwamba hapa sasa hivi campus tumeshaanza kuwa na mradi wa kuendeleza eneo la kituo chetu cha afya na kupata maeneo ya kutoa huduma ya upasuaji, na tuko kwenye stage nzuri sana. Lakini kule Mbeya pia tunafanya pia upanuzi wa dispensary yetu kwenye haya maeneo. Lakini pia kule Tegeta tunaendelea kuboresha mazingira yetu ya utoaji huduma za afya. Lakini pia hapa main campus tumeendelea na ukarabati mkubwa sana wa sehemu za malazi kwa maana ya hostels. Ukarabati bado unaendelea, lakini mtegemee kwamba mkifika mtakuta mazingira ambayo ni bora zaidi kuliko yale ambayo kwa wale ambao wanaendelea mliacha. Na kule Mbeya pia tuko na project kabisa ya kufanya ukarabati wa zile hostels pale, pamoja na kuja na mradi wa ubunifu ambao ni wa kuanza kujenga hostel mpya ambayo itakuwa inachukua wanafunzi zaidi ya 800 pale campus yetu ya Mbeya. Lakini kule pia Tegeta tunakaribia kabisa kuanza mradi mkubwa sana wa kujenga jengo la taaluma. Lakini pia tumeboresha miundombinu ya barabara. Kiacha hiyo yote, tumeimarisha sana eneo la TEHAMA. Kupitia mradi wa HEET tumeweza kupata kompyuta kwa ujumla kama 350 ambazo tumezigawanya kwenye campus zetu zote tatu. Kwa hiyo tuna maabara nzuri na za kisasa ambazo mtakapokuwa mmefika wanafunzi wetu, basi mtakuwa na nafasi sana ya kuhakikisha kwamba mnapata huduma nzuri na mtaifurahia huduma nzuri. Na hii imeambatana pia na kufanya maboresho kwenye network nzima, kwenye mtandao mzima wa TEHAMA. Kwa hiyo tunategemea sana huduma yetu ya mtandao kwa maana internet itakuwa ni nzuri hapa kwenye campus yetu kuu, lakini pia na kwenye campus zetu kule Mbeya na kule Dar es Salaam. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo mwaka huu kwa ujumla tumepata kibali cha kuajiri zaidi ya wafanyakazi 125 ambapo wafanyakazi takriban 98 ni wanataaluma. Kwa hiyo eneo la ufundishaji ni eneo ambalo pia tumeendelea kujiimarisha na tunategemea sasa mtakapokuwa mmefika wanafunzi wetu mtapata huduma nzuri zaidi ya kitaalamu ya kufundishwa vizuri, kwa sababu staff level yetu sasa hivi imekuwa nzuri, na kwa maana hiyo sasa tutaweza kufanya kazi vizuri zaidi ya kutoa huduma ya ufundishaji. Mradi wetu wa HEET unaenda kuboresha sana eneo la utoaji wa taaluma, kwamba tutakuwa sasa na miundombinu mingi sana. Sasa nimetumia nafasi pia kuwakaribisha kwa sababu tunaadhimisha wiki ya huduma kwa wateja ambayo tunaiadhimisha nchi nzima. Sisi kama Mzumbe ni kwamba tunatambua umuhimu wa wateja wetu, ambapo wateja wetu namba moja tunafahamu ni wanafunzi. Kwa hiyo mnachoweza kutegemea kutoka kwetu ni kwamba mtapata huduma njema zaidi, huduma nzuri zaidi ambayo itafanya muone maisha yenu hapa ya kuja kusoma ni maisha ambayo ni mazuri, na maisha kwenye hii campus yanakuwa ni mazuri na kwenye campus zetu nyingine kule Mbeya na Dar es Salaam. Kauli mbiu yetu ya Chuo Kikuu Mzumbe ni tujifunze kwa maendeleo ya watu. Na hii kauli mbiu tumeichagua kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Hatuwezi kutoa elimu ambayo haina mahusiano ya moja kwa moja na matakwa ya jamii. Kwa hiyo elimu yetu ambayo tunaitoa sisi kwenye mitaala na aina ya utafiti ambao tunafanya na huduma za jamii ambazo tunazifanya, kimsingi zinalenga katika kujibu maswali au hoja ambazo zinaigusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo karibuni sana, tujifunze kwa maendeleo ya watu. Nashukuru, asante.